Maisha States sisi tunapenda.
Yeah, ni aje wasee, ni aje Alberto Maisha States. Najua mwezi niona hapa hivi sana, lakini niko kwa gari hapa hivi. Nimekuwa nikienda round mob sana na hii gari by the way lately. So nimekaa event moja hapa ilikuwa inaitwa, nimesahau, Vulcans Parade. Alafu nikaenda kwa rodeo show, lakini rodeo show ilikuwa stupid sana. Hata singe record anything. Iko too noisy, wana play ngoma, so nikaona tu kuna haja, hata kuna haja ni record. So maybe na try kwenda event ingine next time. Lakini hii imekataa kuingiana. Iko tu yani, I mean, I don't know what to do. Iko mbaya sana hiyo. So nikaona tu maybe the best thing is I do nikienda home after all these things ni record video ya kuenda home drive, maybe itakuwa poa usiku. Hamwezi ona face yangu juu sijaweka kamera yote inaniangalia. I can do that if I want to, lakini naona itakuwa necessary, itakuwa too much excess. Sasa mtu aniona kuna giza nje. So the further ado, acha tuishie. Niko underground parking by the way. Hii ni underground parking. So msee atakuwa interested ajue niko wapi, niko kwa inaitwa Xcel Energy Center. Hapa ndio wao cheza nini, ice hockey. Unaona? Hii ni ice hockey rig. So hapa ni ile basement yake, hapa ndio kuna parking. Una vile inakaa. Sometimes mazee ni hit and miss. Yani wako very busy na try kudo nini, wana try kudo naitwaje? They're trying their best to play ngoma copyright. So siwezi do anything for that. Chiki hapa hivi ni parking level 5, 5 underground by the way. Hiyo ni underground 5. Umeona sasa? So ndiko hivyo. So natafuta exit maliko. Hakuna exit hapa. Nasema nini? Directions, one way out. Okay, sasa ndio hii hapa hivi. Hapa ni underground parking. Exit ndio hii. Alafu sasa naingia ma streets, nianze kutafuta place ya kuenda bana. Unaona? Hii parking ni $25 for event parking by the way. Hivyo tu, doesn't matter. Hata uchukui tikiti. Unaambiwa $25 nalipa. So kuna level kadhaa, kuna level 5, kuna 4, 6 ndio the lowest. Unaona? So mimi niko 5 hapa hivi. Na sijui kama naona mahali naenda bana. Iko tight sana. Ndio hii hapa hivi green. Sigonge kitu bana. Hii gari ina cheat, niko na kamera hapa naona kamera. Kuna makamera kamera everywhere. So ndio hii hapa hivi kwa msee wa kulipa unaingia hapa hivi, but since nishalipa already, nikiingia they don't really care anymore. So niko level 5 naenda level 4. Ni tight bado kiasi, acha niende pole pole. Sitaki visanga juu naongea ongea nikiongea ongea. Sawa, tumaliza hiyo. So level 5, level 4, level 3 kuja hapa juu. Hapa juu kabisa, yani kwa floor level ni level 2. Unaona sasa hapa hivi napanda juu. Ni hizi magate zake hapo wanafunga. Thank you for parking with us. You're welcome. You took my $25. Watch for pedestrians. Event inaendelea bado by the way, haijaisha, lakini bado 15 minutes hivi isha. Sasa muona bala kukuwa na ile crowd. Wacha nichomoke mapema, eh? Ni rodeo ni ya wangoso wangoso, hizi kitu yetu ya Afrika by the way. Wangoso wengi wamejaa huko hivyo. I mean, si big deal juu unaishi Minnesota, what do you do? Sawa, tuende basi, ndio hiyo. Place ndio ile inaitwa RiverCentre, kama mnaona hiyo RiverCentre. Kuna activity mob sana hapa by the way. Mtu akukam every weekend and activity moja. Lakini zile za kama wana play ngoma mob sana copyright. Yani hiyo video ni useless. Singe use hiyo video kabisa. Whatever I wanted to do, singe use hiyo video. Na kuna makarao hapa hivi kwa pavement. So mimi naishia mdogo mdogo tu hapa hivi. Sina mafuta pia kwa gari, sijui nitafanyaje. Kana 94 ningeingia hiyo line nyingine nimesahau. 94 West. Ngoja huyu msaa aende alafu nda sneak out hivyo. Ilikuwa crowded ni aje. Sasa hii imetulia kidogo bana, ilikuwa so crowded. But sasa hii kuna rodeo inaisha in the next 15 minutes. Kama tungekuwa wawili tungedo hivi vitu, lakini story ni ile, unajua saa ile niko peke yangu, mua naona kama kuna kitu naweza nikatia niko peke yangu. Haikai poa by the way, niko peke yangu na feel kama niko off kiasi, unaona? Nilikuwa kwa hii building hapo juu. You know how many floors? Tafuta 94, 94 iko wapi? Natakutana hapa tena.
94 West. So kama funga funga mablock barabara. Nimeifungua saa hii. Saa. Tusha record usiku before. So nataka kuimagine kama itaingiana, sijui kwa sababu hii sasa sijui hata, yani kuna night mode, kuna day mode, so whatever man, sijui hata. Acha nijaribu tu ile mode vile inakaa. Whatever video itatoa utatoa tu. Gari inakaanga hivyo usiku by the way, kama hujaiona usiku. Kuna hii strip light, ambient light everywhere. Ngoja tu 15 minutes from now. Itakuwa tena wase wata flood kwa street, makarao wafunge, acha tu. Nimehepa hiyo place by the way. Ni rodeo ile ya mahorse horse rodeo. Hata yani man, you can't even record anything. Ni too loud music, ni crazy. Hata sijui ndashow nini. Kuna video hata hakuna haja ya kuipost. No. Itakuwa tu useless. Itakuwa useless kuipost juu iko tu hakuna kitu naweza do kwa hivyo kusema kweli. So naingia hivi, niingie 94 freeway, labda tuende towards Minneapolis. Niingie downtown kidogo, niwapisheko kidogo, alafu ndio tuingie home. Itakuwa poa hivyo. Nasema ni switch line hapa hivi. Kuna matunnel mingi sana hapa hivi, unapita pita matunnel. Hii nyingine. Kuna barabara huku juu. Nataka ku make ile underground juu ya city kuwe more efficient. Slow down kidogo. Isikuwe too fast. Capitol Ridge. State Capitol iko ile side ingine pale. I wish ingesimama lakini sijui. Wacha tu this year nimeplan vitu different kidogo by the way. Nataka nichukue license ya drone. Mu fly drone ile ya recreation, ile ya 250 grams. Inaitwa DJI Mini Pro 3, kitu kaa hiyo. Sikumbuki hiyo jina. Mini 3 Pro whatever. So hiyo ni ile bila license. Nime practice nayo. Nimekuwa na ile 2, nikabuy 3. Hakuna haja ya kubuy 4 because nitakubuy ile Air na ile Mavic last year. But nikaona ni focus na business sana. Juu business ilikuwa na so much business debt. Unaangalianga hivyo vitu zako by the way, unajipanga. So this year sina deni per se mimi personally, so I can invest in my stupidity again. No. Nasema stupidity kwa sababu si halali kusema kweli kabisa. It's a waste of money. It's a waste of money. No, kitu kaa hiyo. I mean, you get my point. See, it's not something that I need, it's something I want. So nataka nisome hiyo part 107, ni get hiyo drone license ya kufly drone. Kisha get hiyo license ndakuwa poa kidogo. So nianza kufly drone usiku, mchana. Juu mupenda hizo ma night shot sana by the way. Una show ile show yani kama place kama State Capitol, hiyo rotunda hiyo unaiona from a distance inakaa poa. Kama na license ndakuwa poa. Kama sina naweza chukua, naweza confiscate drone yangu. Unaona sasa? So ndio sipendangi kuwa against the law, mtu ya keep to law. Sheria lazima ikipiwe clean kabisa. So ndio hivyo bana. Hamwezi na face yangu lakini hope sikelele sana. Sija record job kidogo, nime slow down kwa majob kidogo by the way. Mungu mwana usingizi mtanishika, mtaniona. Kama last week sija record video yote job. Maybe moja, I think ni moja. So December, January, February ndakuwa more kwa gari ndogo. Ndarecord kwa gari ndogo. Juu kuna so many activities za kuenda, alafu huwezi tembea nje, nimekuwa nimevaa double jacket by the way. Moja ndani, ingine nje. Za winter zote nilikuwa outdoor, nisha learn lesson yangu. Sitaki freeze maburingo. Alafu nimevaa trao, nimevaa double. Socks ile mzito, viatu za kawaida though. Juu nakuwa natembea my walking shoes. Nimeget step kadhaa leo, nimetembea tembea usiku kidogo. Saidia kupiga piga tizi. Hakuna kitu poa kama kutembea mahali kuna watu na kuna activity. You don't even feel it. See exercise. It's just the part of the routine. Umeona?
First you have to tap the green bar, go to privacy settings, select location services, scroll to see.
Ni nini bana? Hebu nyamaza. Na nyamaza Siri. I'm not talking to you. I'm talking to these guys, these wonderful guys. Kuna kama study ya soka ndio hii, ninge fly drone ichukue wazee. Cheki sasa hii. Inaitwa nini? Allianz Field. Na video though. Nili make last year, sijai share mpaka leo. Video iko though.
Pia na ni mafuta, naona kama niko na quarter left, 115 miles. Tuongeze heat kidogo bana. Ah, Wangoso wamelewa ni aje? Ngoso dem akilewa, ah, acha tu. Kuna mmoja amenipatia free dance. Singedua nikiishia tu ya kisema chochote jamaa. Hao si wale wazaniua waseme nakamchukua mdemu wao. June wife ni demu wao bado, one of them. Nikiambia wife kama hizi places atakangi kukam, sijui kwa nini, yani hata sijui. Mi mshindo. Si discriminate, upenda kuwa out. Ile if I'm driving for 5 days throughout the week, alafu weekend kama kuna activity. By the way, si ati sikuwangi na do activity weekend. Mtu aka usiku naenda place event fulani, ni ile tu some of it huwezi record. Kama wana play hizi ngoma maasha manini yani hauta make video. I mean, what do I do? Ita make any sense juu itakuwa copyright yote. YouTube inaweza ni shut down. Inaweza kuwa labda na strike tatu. Na hakuna haja intentionally ku shut down. Umeona kama best yetu Ibra. Ibra aliingia mazee TikTok live akaenda kwa strip club. Walim shut down kabisa bana. Alikuwa ame build hiyo channel yani over time. Akaanza tena. Una violate, unajua kuna vitu zile, unajua watu watch social media, kuna watoi, kuna vitu mob hapa hivi za watoi nini. So lazima ukuwe mindful. Once in a while ndio some hizo manini, hizo ma community guidelines. Juu mimi na believe, I mean, nasaidia wasee. Pia mimi nasaidiwa. Seti whatever I do intention yangu ni ile kusaidia na wasee. Kama saa hii I'm driving through. Nilipowahi request na ule msee aitwa nani ule. Ili make sense by the way, alisema hakuna haja niweke face yangu because before nilikuwa naeka face yangu ndio mtu ajue I was new in the channel. So niko naambiwaje, if you want to make videos, make sure face yako ndio ikuwe brand yako, ile personal brand, people see you. Lakini so far you guys know me already. Naona kuna video kadhaa za kibao, kuna live stream ya 4 hours muongea ma Q&A, tunaongea 4 hours so you can see my ugly ama beautiful face, whatever. Beauty is in the eyes of the beholder. Uone kama attractive face ama bad face kwa live stream. Lakini driving, enjoy barabara. Mtu akiwa bring up and vile tu hii microphone ile imetaka kudo job na sina battery extra. Mimi niko na battery sijui inakataa, sijui kwa nini. Musa au kubring hiyo battery hiyo nini USB type C kwa gari hapa. Sijui ilienda wapi by the way. Mtu alichukua, sijui ni nani. Maybe ni wife. Kuna voltage hapa lakini ni low sana, haiwezi charge microphone yangu. So natry kutumia hiyo DJI. Ni clear, si mbaya sana, lakini ingine ni better. Hiyo Zoom field recorder. Inachukua all the bumps, everything specific. So gari ukaa hivi usiku by the way. Gari poa sana hii. Sijafungua hii sunroof juu. Si sunroof, ina kioo all the way. Nitongaje hii? Moonroof. Hata sijui. Panoramic roof. Inafunga mpaka huko nyuma hii kioo hapa juu. Nimeifunika juu ndio ile keep heat. Nisi lose heat juu ndaifungua summer. Unaona? Sunroof yoga luxury but watu sema ni kama waste of time. Kama hii yangu sifunguangi, unaona? But I like it, I like it. Mupenda if the car has options, I want all my options checked. Siwache hata moja. Unaona sasa? Niko line mbaya ama nifaa ku exit niingie Minneapolis. Chini na mbio. Msara hata niwachia. Gari hiyo take off pia ni turbo by the way, usisahau hivyo. Hii ni all rounder. Fun car to drive. Iko na speed, iko na comfort, kila kitu. Fully loaded. Si kaa ya wife, ya wife ni extra, achana, hiyo ni prestige. Hiyo mpaka ina soft closing doors. Jabu muna drop mtu alafu anafungua mnaambia, "Hey, can you just lock the door?" Ati, "Oh, but no, this is daddy's car." Wachana, mommy's car inajifunga yenyewe, soft close. Sijui unashikilia mlango hivi alafu inajivuta. Inajisakin pole pole, soft closing doors. Alafu hii light yake hii ambient light hii ya wife iko na color color, unabadilisha color. Oh, unaweza ka purple au tumia purple mostly. Sijui kwa nini ni color ya Harry Potter or something, I don't even know. Wana hizo reasons zao why they do that. Nimemiss exit uski. Jua sawa niwache niingie. Takupeleka round ya Minneapolis kidogo pia. Ama vipi? Tuingie Minneapolis kidogo. Acha niingie hii laini. Naingisha Minneapolis mdogo mdogo pia. Downtown. Alafu tuende home.
Hii ni sports, inakaa poa, yani kuna ile appearance. Iko zile ma low profile rims, five spokes hivi. Napendanga hivyo. That's just what I like. Sijui kwa nini. Yani don't ask me why. Kuna tu taste fulani na feel tu hii niko comfortable na hii. Acha niingie hii 11th Street. Tuingie downtown kidogo tuzunguke. Ndio kijana vile tu na watoi home. Ningekaa tuende ngoma na ka GoPro. Ah, kuna they have to make another camera. One of the best cameras I will make so far ni Osmo Pocket 3. Juu kuna 1 inch sensor. Ina perform poa. Hii iko hapa nyuma hii kwa low light. Hizi zingine bado they're still trying their best. Hawaja yani there's just a little bit. I wish next time GoPro 14 ikuwe na 1 inch sensor. I wish they get there. I don't know why wanna hold back. I know why they're holding back. Or try maybe what they do kwa hizi mastori za camera au improve kitu moja every year. Just a little bit. Just sprinkle a little bit of them. Just give them a 1 point something sensor. One day nifunguke kuna 1 inch sensor, haki ya nani. Ndataka kutumia kamera zingine kabisa. I'll be using GoPros every day. Kama hii DJI, I think next year itakuwa na 1 inch sensor. Watachukua sensor kwa sababu hii sensor wako nayo already. Acha niingie downtown. Ni buy dish leo ama nisibuy dish? Nimekuwa nikidu hivyo kila saa. Leo tukule tu njaa leo. Hakuna kubuy dish leo. Nakula home bana. Hakuna mtasema Alboy unanga drive through kila siku. Haitakuwa poa hivyo. Sawa, Third Avenue. Unaona, Third Avenue ni north and south. Sasa napatia lesson ya Minneapolis downtown. Okay. Tutaanzia wapi? Kuna Third Avenue, alafu next ni niko Third Avenue naenda north. Hata angalia hapa hivi north east. Alafu kuna 10th Street. Nilimisi exit kidogo, so mali niliwachia naenda hivi alafu nipande juu ama tuende tu hivi, hakuna haja. Tuende mpaka 7th. 7th ni ya kwenda home. So ndio hii downtown. I hope mnaona ma buildings, sijui ma skyscraper. Takwenda First Ave. First Ave ndio kuna nini? Red Light District. Hapo ndio mangoma ziko. Unaona? Na kila kitu iko active. Huku kwingine bado ni office building na ma apartments. Kuna ma apartments pia hapa by the way, mixed use. Unapata hizi building kuna maybe a couple of floors ni office buildings, a couple of floors ni apartment. So itakuwa lucky enough you live in the same building where your office is. So unaishi 14th floor, alafu unakam kwa ofisi 10th floor ama third floor. Aidha kana 40, hapa ni ma 40, 50 huko. Usishangae kuona 60 floors, hiyo ni kawaida. Na building ilikuwa na 60 floors ilijengwa sijui 1970 sasa haki ya nani. Kwa Kenya mazidi kwa 28 Kenyatta Conference is the tallest, unasema wow, Kenyatta Conference Center. Cream de la cream de la cream. Nataka kupata bearing yangu. Nimeingilia 11th si kawaida. Okay, ndio hii 5th, sawa, nakaribia 7th hapo mbele. Alafu tuchukue 7th all the way. Ama tuende Washington Avenue. Na kuna tuko kwa train hapa hivi, light rail. Hiyo pitaga 5th. 5th South 5th Avenue ndio train inapita. Green line. Ito green line ama blue line? Hii ni green line I think. Green line hivi, blue inaenda the other side. Ni color, kuna red line. So next year ama ni this year tunaanza red line extension. Tumekuwa na green line extension imeisha, blue line extension imeisha, so tunaenda red line extension. La pia kuna yellow, lakini I think yellow itakam kuanzia 2030 to 2035 kitu kama hiyo. Sasa hii 26 to 30 tutaenda ku red line extension. Inaishia from Minneapolis to Brooklyn Park. Ama ni one of this next extendiwa, sijui. Itakuwa maybe ni extension ya green ama blue. Hata sikumbuki ni gani exactly. Lakini ndio hivyo. Acha niingie hii laini nisi miss exit. Kiumano jamu try my camera out, mwa na try my camera out. Nikiona kama zinasumbua kichwa, najipatia excuse nasema, you see, Albert needs new camera. What do you think, Albert? I have a meeting with myself. What do you think, Albert? Does Albert need a new camera? Yeah. Maisha States. They have to see the roads. Alafu nasema, okay, which is the best camera? Which is the best camera in the low light? Osmo Pocket 3. Now I'm get a credit card. What do you think, credit card? No, no, no. You have to save some money.
Alafu naangalia, naangalia, naona okay, siwezi buy this month, natulia. Lakini nafikiria kwenda mbele ndabuy Osmo moja ingine extra, ndai unbox pia, unless kuna ingine mpya na kama sijui, I don't know, but ndabuy moja. So every time, kwa sababu niko na kamera, but then niko na kamera zote hapa ndani kwa gari sahi sahi. Niko na kamera zangu zote za photography, kila kitu ziko hapa ndani, everything, by the way, everything iko hapa ndani. Niko na A7 IV mbili, FX3. Angalia, nafaa kwenda Washington, nimesahau. Piga story mingi, tapiga U-turn hapa. Niko na all my cameras sahi na hata tripod na gimbal na kila kitu. I wish mnione. Nafanya video ni vile vile tu siku moja na hizi ma hectic ile, if I'm doing something ile nini production inakuwa I'm trying to get to the place, so inakuwa hard ku whip out camera. Maybe ndashow tu video mock ile sema this is how I prepare myself. Sijui nafanya itakuwa proper nikido outdoor, indoor itakuwa weird. Na by the way sifanyi hivyo ku show off, nafanya hivyo ndio ni na track when sijui nisemeaje kama ile. But honestly speaking, acha niambie kitu moja, maybe wasee ni misunderstand mudu hizi vitu ndio muone, kwa sababu do you know how I knew how to do things? By watching people do it. Sikudanganyi. Trucking, kiingia trucking, nilifundishwa na mse fulani trucking, tukadrive na yeye, nikaona vile ana drive, alafu whatever he did, I did the same thing. Sikia first job nikamfuata for 2, 3, 4, 5 trips, the whole day nilimfuata. Second day nikafigure out this is how you do it. Alafu he was a black guy, alikuwa Mkenya. Hata siku hizi driving truck anymore, alirudi chuo kunini, waligraduate wote na kuna ma masters degree wote na wife yake. But I knew, I kinda knew it. Yani msee mambukumbuku, si msee trucking. Trucking ilikuwa tu ile while the wife was in school, ilikuwa ile time ile they needed money. So na hivyo, and people do these things for this reason too, unaona? So they needed money, so akaingia trucking, wife akaingia chuo. So while they were doing that, walikuwa wana they were working on their degrees. So wako na masters wote, by the way. So I saw him do it. I watched him do it every single day. Anado hii, anado hii. I'm watching, I'm watching, I'm watching. Finally, I graduate. Wakaachana trucking, wakamove on, akauza truck yake. Alikuwa na side dump, akabuy dump truck. So everything I'm doing because I watch somebody else do it. So kwa mtu kama average kama mimi, wale tunanga story mob, we see people do things and we do them. Naona tu, yani sitaka mentor. Juu ina make ile learning curve inakuwa easier. Believe me, kama ningeingia peke yangu bila script, ninge quit, ninge give up. Sababu there's yani kuna two ways. Mimi naweza kuencourage nikwambie, "Hey, this is how you do things, blah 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 blah." Usiniamini, but you have the blueprint. Sa mimi sikuwa na blueprint. Umsa alikuwa very busy. I was watching him do stuff. I was doing the same thing. Nilikuwa tu namcopy tu ile mentor. Whatever he does, I do it too. Sema I'll do this until I figure it out. Probably sasa akikuja niangalie, he might say that, "Oh, Albo, siku hizi doing video uko YouTube, blah blah blah." Naona itakuwa kitu weird kwake maybe. Kwa nini? I always had this filming thing before. So maybe ni ile whatever I learned from him is because I watched somebody do exactly what I wanted to do. So inakuwa easier kudo vitu hivyo kwa sababu I'm just copycat. I'm copying what he's doing. Unaona sasa? So that's what I do. Alikuwa na buying magari, wanaishi neighborhood safe, everything. Mi namcopy tu, by the way. There's nothing special na mimi. Everything nafanya tu na copy msee. Ni ile tu at some point unakuwa independent enough to do it by yourself. Umeona sasa? So sijui naweza waambiaje. So ukiona kama na drive Audi, kama ule mmoja alisema ati you look like you're wealthy. No, I'm not wealthy. My company takes care of me. Unaona sasa? Ndio hivyo sasa, my company takes care of me. Na drive gari kama hii because company yangu ina make dough, inanilipia gari. Sawa? Ni ile I can't I don't know how to explain this. Maybe na do man cave you explain. My company takes care of me. So mimi sema I'm not gonna wait for somebody to give me something. I will find it myself. Naelewa? If I want a good job, I create the good job for myself. Muona hivyo? So ni intentional. Na mimi ni mse average. I'm a believe by the you guys don't believe me sometimes. Sema mimi ni mse average. Unasema ati ah, wewe wacha. Ni juu wewe hujaanza kudo vitu zako uone. Utanisurpass. Utakama unipite hapa. Fwa! Ni kama mimi na drive Q7 yangu, mimi na drive Lamborghini. Hii ni V6, ni 6 cylinder V6, iko na supercharger, si turbo, supercharger. So ni fast. Lakini Lamborghini ni V12. Unaona sasa? So utanipita kaa nimesimama. Wewe hujajaribu bado. Kuna sort yani if you do exactly what I'm doing, utani outshine 3 4 times.
Ndio tu hujaanza kudo bado. So tufikiria mimi kama unaona mimi niko mbali, hujajiangalia mwenyewe uone. Unaona? Nashangaa sana. And I'm serious, by the way. Mi ni very mediocre, very average guy. I'm doing average things. Maybe kwako zinakaa above average juu unaniangalia from where you are right now. Alafu nafikiria hivi ndio wewe huko. Haujui potential yako, haujui wewe ni savage. Unaona? Niingie First Avenue, acha niingie First Avenue. Place ya ngoma ama wamefunga already. Sijui. So ndio hivyo bana. Hii street hapa hivi ni ma strip club. Hatuendi strip club sisi, tunaingia hapa kwa ngoma. Hii First Avenue ni ngoma. Hii Washington ni ma strip club. All the way mpaka maybe two blocks down. Okay, light ni green, watu watakwenda wamechanganyikiwa. Na ngoja waende ni waniwachie. Yield on green. So mimi naambia ukweli kabisa, I'm not kidding, by the way. You guys mko na potential kubwa sana. Ndio tu hujajua bado. Mambo ya camera, I didn't even know. I was just niko nasaidia msee akidu nini wedding photography na videography. Tukaenda na yeye akaniambia fanya hivi nafanya, fanya hivi nafanya. So ndio mimi sema if you see me driving at night, this is how the Audi Q7 looks like at night. At least hii ni sports, hii si prestige, hii ni premium plus. Niko na ya wife, of course yake ni grey interior, yangu ni beige. Beige ni brown brown hivi, light brown. Yake ni grey interior. Alafu ana seat belt ya black. Mimi napendanga ile color color because I'm a dark skin guy, nataka makarao anione. The windows ziko tinted, by the way. I don't tint my windows. I want to be seen. Unaona, kwa sababu sisi unajua these people love us. They love us so much. So unatafuta anything kuku nini. Akiona na drive Audi, kuna ile respect atasema, "Hey, maybe msana do, maybe ni lawyer." Unaona? Mu drive gari za watu good employees. So, hey, nimeongea sana hiyo story. Kila tutakisema tu ndio hivyo. Acha niache kuramble sana. I'm doing them so you can see them, so you can do better. Kama unasikia uchungu uone kama ule msee kasema Next TV akafikiri mimi ni msee tu mjinga mjinga, unani motivate. I can even show more. Sikogi na show vitu more, by the way. Lakini Next TV, just in case, gari yangu ndio hii. Kama una gari kama hii, poa, good for you. At least umefika place unataka kufika. Kama una badala ya kunihate mimi, enda ubuy yako. Unaona? Enda ubuy yako. And I won't be mad at you, by the way. Sisemi ati utabuy. Buy. Do greater things than me. Kwa nini? Atu compete? You're better than me. Lakini sasa ukikuwa ile tu kunitukana sasa ukinitukana, yaani, how does that help you? No, how does it help me too? Na address tu ndio nikwambie ndio hii train tena, nimerudi kwa train tena. Ni kwa third huko to fifth na fifth. But sasa tunaenda the opposite, tunaenda southwest, tunaenda northwest last time. Hii ni light rail. Ni kaa basi kaa sita hivi. Imewaka green na bado train inapita. So hii place in one hour hivi itakuwa na ngoma ngoma. Ndio wasana funga funga mangoma. But mi ni mzae. I used to do this kitambo. Unachapa chapa job alafu na come happy weekend ku unwind. I don't do that anymore siku hizi. Nasema tu I got kids. Lazima unajua, especially watoi wangu ni half white half black. So nataka ku make sure yani ni ile jaro nakaa nao. I want to spend time with them. Ndio wajue this is how you do things. Wakienda astray, it has nothing to do with me. Hii ni place ya basketball, by the way. Hii place unaona mbele yangu hapa hivi ndio itwa Target Center. Hapa ndio Minnesota Timberwolves au cheza hapa hivi. If you see a crowd, probably there was an event going on. Unajua wase hubook hizi ma auditorium, stadium during winter for other things. Niko very sure there was something going on today. So unaona wasana wanatoka ndani saa hii. Umeona? Alafu hizo ma Chevy ni malimo, zile black car, ile Uber XL. You can do that too. It pays better, but hii ni hustle mob sana. I can do it for fun. I used to do Uber Saturday and Sunday weekend just to get out of the house. But siku hizi tangu nianze YouTube imenisaidia sana YouTube juu inanipatia discipline fulani. Na kama I need to share these things with people. So because I need to do that, na acha nijitoe kwa nyumba nifanye kitu. Saa naingia freeway sasa, naenda home sasa all the way. Tuko home stretch. Freeway na kama hapa itwa 394. Mwonga na privacy kwa gari yangu hapa. There's nobody really bothering me. Nishapigia mama, nishaongea naye, namwambia I'm coming home in a few minutes. So hata nipigia akaniambia walikuwa na dishi. Mother alikuwa home leo, mother. Amecome home, amehang out na grandkids, wampika chapati, ameenda. So mother alikuwa home. Hata mimi nilikuwa na yeye home, tukapiga akamwambia I gotta go do my own thing, mami. Quick quick quick. Tukaongea ongea akaenda. Mara moja sikutani na yeye juu coming Friday kama niko job.
So leo tumeongea naye kidogo pia. Kama naambia napika chapati. Kwa nini? Okay, nikienda kabaya unga, yani tuko na hizo vitu kwa hao by the way. Nikamwacha akipika. Alafu tukaendelea. Mara msanii niangalia mwana license plate. Nashinda, who's this? Msanii nijua ni license plate ni Al Haul, kampuni yangu. Unaona? Msanii will do anything you want. Sikudanganyi, anything you want. I'm telling you. Mimi ni 46 year old. Nimeanza kukuwa na life ilinishika poa 2015. I don't know how old I was. Maybe nilikuwa 36, kitu kaa hiyo. Unaona? Absolutely debt free. Nilipa deni zangu zote. Beautiful feeling. For the first time unakuwa na do kwa mfuko. Ile do ya maana, hata ile do ile ya kujaribu jaribu. Ile ya maana kabisa ile. But the reason why ni work hard juu nijua I'm gonna have to support my kids. Niko na watoto, I'll support them. So because of that, nasema, well, the one thing I gotta do, liwe liwalo, ni could do whatever it takes kunini. Sasa na mbio ni aje? Na hii speed limit ni BMW ni 45. Inakuwa 60 hapa hivi. Some people who drive BMWs are jackasses. Asemanga hivyo. Sijui kama ni kweli. My wife ndio sema hivyo. But story ndio hiyo bana. So tunachiki at least notice barabara juu tuko tao tao, kuna street lights everywhere in most places. Nikienda ocha kidogo hivi zitapotea. But I don't want to do that right now. Juu karao, nitachapora karao hapa hivi. I just want to go home. Sitaki story mingi. If there's anything, I'll do it tomorrow. Niko na 120 miles. Mafuta imekuwa low. Kwa naenda chini ya quarter, lakini niko na quarter sahi. But because I want to get home, naenda tu mpaka nimalize. Hata sijui topic random. Mimi naongeanga tu nasema tu ile unajua na reflecting hivi. I look at the comments kwa video the previous week, alafu naona kama how can I answer them more efficiently. Kama siwezi ku answer, unakam kwa Man Cave Talk, tuna deal na hiyo story tunamaliza. Inakuwa easy hivyo kwa sababu nakwambia ile unauliza alafu nikwambie. Kama huwezi, weka tu comment hapo below. Understand? I want you guys to do better than me, by the way. Mi sina, I don't have any hard feelings. Be better than me. Kama hata unisaidie. Kama unitambia Albo, wewe ndio ulinisaidia kwa mdosi. So I'm giving back. Unitoe kwa trucking, unipatie, be my CEO, something, I don't know, whatever you do, unaona? Useme tu thanks to you kile niliongea ilikusaidia. Ukaenda mahali sasa ukanipia kama univute. Usikuwe kuna watu na jealous ile kama unaona ngazi mahali alafu unapanda ngazi, ukishafika juu una pull ngazi out. Unaona? Kama history ya Trump liongea, technically mwaga niko independent. I vote for Republicans, I vote for Democrats. Lakini kuna wale Republicans sipendangi kabisa, kusema kweli kabisa. Wale wako na ile tendency, ile sprinkle ya racism. Umeona sasa? Wana blame everything kwa, how do you blame minorities for your problems na nyinyi majority? Doesn't make any sense. Unaona? Ni bigotry, ni ati DEI, ati those are must be DEI. Simwambia juu ya DEI. Hata mimi the reason why I'm doing jobs ni juu ya DEI somewhat. Sababu na construction company ni hivi. Construction has a lot of white people. Haina watu black. Watu black, they're available, wako jobless. Sawa? Lakini because of racism, hautaki kuwapatia opportunity. Gava ikasema hivi, let's do this. Let's start a DEI program. Ndio zile ma history za slavery tuzi erase over time. It will take some time. Sababu it depends ni goodwill ya president ana decide. Kama Trump yeye ni racist period. Hata useme nini. Tendency, unaona? If you bark like a dog, you eat like a dog, you run like a dog, you were a dog, period. Umeona sasa? So yani kulikuwa na swimming pool kitambo, public swimming pools. Wazungu wakasema no, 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 we don't want to segregate na watu weusi, ni wachafu. Sasa sisi ni wachafu by the way. Ni kama tuna uchafu hivi. Nini wangu ashaniambia hivyo siku moja. Do you have oil in your hands? Nikamwambia no, I don't have oil in my hands. This is how I look like. Beautiful. This is my skin. Melanin. Hakuwa anajua. Juu yeye mkono wake akiangalia hivi na mkono hii side ya ndani na nje ni white yote, or ya white. Kwa sababu ni pig skin. Ile pig ile kushaitoa manyoya hivi chini pink pink. Si white, wajiita white hapo ni Ni tu kujipatia ati holiness. So mse kuna hiyo tendency ya kusema kuna wase the other. Itakuwaje you're blaming your laziness, you're blaming the minorities for your laziness. How? Nani akupata DEI hapa hivi? Mzungu atoka Europe nafika US unapewa shamba ya bure, haujailipia. Hiyo si DEI? Niambie. Kuna wengine wameenda chuo because you come from a rural environment, wanataka kupatia wasee sponsorship ndio wasee wa prosperous. That's the job of the government. The government seek business, it doesn't make profit, it's to take care of the citizens. Kumbuka hivyo, hata kama ina deni. Naelewa? Acha ni clear throat, niwaambie story inakuwa rally hapo vibaya sana. Naambia opinion yangu leo. Kama Kenya, nikigrow up nikikuwa primo, tulikuwa na maziwa ya Nyayo. What do you call maziwa ya Nyayo? Government subsidized milk, by the way. Hiyo ni DEI. Kwa nini? For you to grow a country, lazima upatie wasee free meals. Sawa? You have to give them free meals. Kwa nini? Sababu you're building a country. If the citizens are powerful, they will grow the country, itakuwa poa. Hiyo ndio subtle message ya Maisha States. Mi naambia nataka nyinyi wasee mkuwe successful. Hata kama si generation yangu mimi watu wa 40, wale wako mbao saa hii 2030, mkamu change, mkuwe na do without the government. Mpaka government itakuwasikiza. Sababu maziwa Nyayo ilipotea. Kwa nini? Gava ilikuwa na so much debt from IMF, bad loans, inaitwa predatory loans. Saa hiyo au make do wana collect taxes, but half of it, 50%, ni kulipa bad loans, bad deals. Interest moja iko hidden. Alafu naambiwa for us to give you money, lazima ukate ma social programs. Because now they want the citizens to be poor. Don't get it wrong, gava si business in terms of making profit. Primary job ni representative government. Primary job ya gava ni ku take care of its citizens. Wa thrive, wa prosper. Kwa nini? Do anything you can. Wapeleke chuo for free. Kila kitu. Ndio ubuild ikuwe na generation moja stronger middle class. Ndio hata ukiwa charge taxes, they've earned their way. They're making a living. Wasa kuna retirement, healthcare ni free, chakula iko subsidized. Unaona hivyo? Sasa kwa tu only a few get rich na kila mtu maskini, you'll kill a country. Una brain drain. Mtu kama nasema ati ni privilege na green card. Kwa nini nafaa kuwa na green card privilege? Nafaa kuwa mtaa yetu, home ground. Na kama kudu kulipa taxes kwa nchi ya wenyewe. Unaona? Na mimi najua mimi ni mgeni hapa, mimi si mtu wa hapa. Sasa hiyo watoto wangu wamezaliwa hapa hivi. Mke wangu ni wa hapa. Dada kuna wazungu wakienda kufanya rodeo Saturday asubuhi, Saturday, sasa hii ni jioni, Saturday evening. Ni weekend leo by the way. Ukiona Q7 ni weekend. Unaona? Mu drive gari weekend. Weekday niko na van. Hata sometimes mu drive hii weekday kama it's too cold. Sasa mu paki kwa garage. So if it's below zero na prefer kwenda na hii job juu itaheat haraka. Juu ilikuwa indoors kwa garage. Ile ingine ita take 1 hour, it waste your time. So it is what it is, man. No. That's the job of the government. So why mistaken when a gava ati, oh, it's those minorities, DEI, the DEI. Hata wazungu pata DEI, by the way. Kwa sababu nini ile discrimination ile the people who walikuwa na value America history yake ilikuwa white man. So if you're a white woman, we're the minority. If you're a black woman, we're the minority. If you're a black man, we're the minority. Native American, Mexican, we're the minority. So DEI ni ile diversity, equity, and inclusion. Sikia story. And ninja goat. Unaongea juice, kama ulikasirika. Understand hizi vitu by the way. Inakuwa very funny kama wewe ni Mkenya, alafu yani nini yako, rhetoric yako ina support Trump. Na huyu msee akikuona hivi atakudiscriminate wewe kwanza, the first thing. Unaona kama hao wase wa Latino. Yaani they convince themselves in their mind ati hao ni watu weupe, au si watu weusi, ama hao si immigrants, wakavotia Trump. So I guess who's being deported? Ongea tu Spanish hivi, deportation. Hata before angalie papers, kesi baadaye. Sababu wako na quota, they have to get like 1,000 people a day. Kwa nini? Kuna private prisons hazina watu. Unaona sasa? The economics, everything. Hii ndio capitalism. Everything ina happen na kumake do. So mazee, mimi sijui. Ni ile tu kuwa less informed kwa entertainment. Mu keep up na everything, mu keep up na news. Hata siku language yangu nimechange kidogo siku hizi, muongea juu ya universal.
Sitaki kuingia kwa kona moja mseme Albo, oh, blah blah blah. Hapana, I'm not sikuwa na lean political, nasema tu kweli hizi according to vile mimi understand. Somebody can help me out kama unajua more kuliliko. Nishaisema najua kila kitu? Sijaisema hivyo, by the way. Sijaisema Albo najua kila kitu. Mushare whatever I know, whatever I can. That's it. Kama kuna mali levels sijafika, there's a reason why sijafika hiyo level. Maybe itanikamia one of you guys ananifundisha ama 10 of you. Sijaisema I know everything. Hata video yangu ya first end you watch nisema wala sana najua hizi vitu watanisaidia. Sema tu mimi what I can do ni ile nitumie life yangu kama example ku encourage. Nilikula ngumu in the beginning. Nika learn this is how you do things. Maybe nilikuwa lucky. I don't even know. Siwezi kudanganya, by the way. But mimi najua why am I driving an Audi Q7? Because I can afford it. Naweza lose do kesho iende. Sawa. Ni gari tu anyway. No, it's a big deal. But ile principles nimelearn ya kurun business, hata ukichukua hii ya wewe uweke place moja kwa nda grow tena, nda thrive. Kwa nini? Hiyo ni mindset, si material things. Hizi they come and go. So I'm na camera after 2 years ama 1 year napatia kamera zote. Msaki kwa best yangu ananishika, chukua. Unaona? Kwani that's just stuff, the stuff. The most important thing ni relationship. Na to keep your relationship poa ni ile una make do ndio uenjoy family yako. So imagine if you're making good money, you can live in a good neighborhood with a big house. Umeona? If you're suffering every day, utakuwa labda unataka kuraise watu kwa apartment. Shaka kwa apartment kuna mtu mmoja. Neighbor, yani mtu anatembea hivi kidogo, do do do. My footsteps. Sasa ndio, what are we supposed to do? Aliniweka moto hiyo mama, by the way. Aki ya nani? Aliniweka moto sana. Mtaona hii video, kuna video na post before hii video na address hiyo story. Ako naishi below sisi. Yani mother anavuta bangi, ni ile nini, ako allowed, ni legal. Anavuta alafu sala ako haire kabisa, ako yani ameiva kabisa. Mtu akitembea hivi ni kama elephant anatembea. Boo boo. Ashatuitia karao four times. Tuitia karao. Ati ana complain ati tunapiga haki ya nani. Nikaambia wife ati, "What do you think we should do now?" And mimi sijui, we just need to find another place. Let's move out. Nikasave rent 6 months. Nikalipa 6 months in advance after hao wengine. Tuli move out. Na nisema I will never live in an apartment again na familia yangu at least. Na ndio huko sasa wataisha move out wote. Mazee yani unakuwa tu vitu mbaya tu juu ya mtoi, uko na mtoi. Imagine. Just stupid kaa hizo. Because I have a kid and my kid is walking in the house, wewe umevuta bangi unasikia kama ni elephant anatembea. Unaita karao. Sasa sema tu, sasa I don't even know what we're supposed to do. We'll move out maybe. No, you don't have to do that. And we just want to move out. Sababu si ati tuna mtoi. What are we supposed to do? Every time mtoi akitembea ni nini? Ni shida. Unajua vile watu hutembea, siku hizi mimi sijalingi. Tembea, chapa wall kabisa, vunja wall, chora kwa wall. Unaona? Mtu hiyo chora kila ma Acha tu. Mwambia wife, if you're selling this house, tutanunua tu fresh paint to paint kila kitu. If you need to replace the hiyo nini inaitwangaje hiyo? Hiyo board hiyo nimesahau itongaje? Chip board, nimesahau jina. We will replace everything, it doesn't matter. How ikae brand new tuiuze. Naona hivyo, mimi sijali sana. But that's why I do things. Na mfanye hivi ni wa encourage. You see some guy wa Eastleigh, literally, msikudanganye msee, labda ufikiri musema tu. Naweza kushow birth certificate yangu. Nizaliwa Pumwani Maternity Hospital. Nimegrow tu kama ni US, lugha ya US, a couple of blocks East Lando, east of Pumwani. A couple of blocks kama ni American terminology. Block 1, block 2, block 3. Hapo tu maybe. Yani within the neighborhood. Ile tu labda nilizaliwa Pumwani nikaenda Eastleigh juu niko hapo karibu hapo. Unaona? Ilikuwa tu hapo hapo kwa rounda ile roundabout ya first kabisa ile post office hapo hivyo. Section 2. Hiyo tu, by the way. Si ati nawadanganya. Niligrow up na sijui how ya 5 bedroom. Hapana. Siku grow up na how kaa hiyo. Ni grow up kitu kile Mbuyu alikuwa na gari gani? Once by the time Mbuyu alikuwa na gari nilikuwa 12 years old. Unaona? Nilikuwa napanda bu namba 9, namba 6, namba 6 na namba 9. Basi kwanza. Alafu basi zilikuwa shut down, zilikuwa ma 3. That's what we used to do. Hakuna story nyingine hapo hivyo. So kwa sababu mimi na kama tunaendesha Audi kwa streets za America, Rockford Road. Tangu lini? Sasa ukiniona, what does that tell you? Oh, labda niko sijui Eastleigh mahali niko Pumu. Hiyo ni temporary. That's your life now. Umeangalia kesho.
Mwangalia fortune teller kesho uende utakuwa wapi? Utakuwa place utaamini mali yuko msee wangu, utashangaa. You'll be pinching yourself. Is this me? Una Lamborghini unakaa una pull up hivyo unasema, nani huyu msee anaendesha Lamborghini? In terms of unajua kwa kuendesha Lamborghini ni 600,000. So that means hiyo ni pocket change kwako. That makes sense. Mi Audi si pocket change. Hii gari ni 50,000, brand new ni 76,000, maybe 70,000, 80,000 kitu kaa hiyo. So hii gari si pocket change. Hii tu ni ile I'm in the process of, unaona, in the process because I'm in the process na try kwenda kwa the next step. That's why I'm doing what I'm doing. I'm in the process of doing this. So ni gari ile sababu tu kupanguza machozi. Ni gari ya kampuni. I don't own this car, by the way. Hakuna jina yangu hapo. Wala so noma search kwa didi uone. Labda itakuwa associated na mimi. That's about it. No. It's associated with me, lakini si yangu, ni ya kampuni. 100% owned by kampuni. Kampuni yenyewe iko kwa license plate. Ni hiyo jina. Acha nikimbishe wasee. Hii gari iwe na mbio. Nilikuwa natembea, nilikuwa nasikiza ngoma sasa hivi. Lakini sema, ah, unajua nini? Acha turekodi wasee. Just record, my mission ni kwa fail leo. Wamecheza ngoma sana, by the way, ilikuwa too much. Man, samaki hata nadu nini hapa aki. Unaona? Na pia sipendangi kurecord watu in public. People take it so personal. Me being black na stand out anyway. Unaona? I'm already a dark skin guy, alafu tena na camera. Ah, hapana. Maybe zile the only time mtu toa camera ni ile ma public days. Mtu aone tu enyewe he's just taking pictures. Don't be fooled. Kama sasa nina bag yangu hapo, najua tu hii bag si ya mtu wa nini. Hii ni cameraman. Mimi nimebeba bag moja, moja na bag mbili. Sijui naziintegrate aje mpaka zikuwe pamoja zote. Sasa kama kawaida namaliza vida hapa hivi nikienda hivi kwa lights huko. Naona sitaki mjue mahali naishi na giza. Au sio? Wife niambie hivyo. How dare you? So hope hivi itakaa poa ni usiku, mtaget video za usiku kadhaa, by the way, za truck plus hii hapa hivi. Zitakam kama back to back to back to back. Acha niingilie hapa hivi. Mpaka zijae usiku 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 usiku. Umeona? Kama light iko orange hivi unaenda tu, unapita inasema yield. Alafu sana nazunguka mtaani itakuwa dark kidogo. Itakuwa weird, hebu nione vile inakaa mtaani, hakuna street lights hapa. Lakini lights zangu ni LED, so itakuwa poa bado. So sawa se. So ndio hivyo bana. Kuwa encouraged, usife moyo, usikuwe na jealous. Uliza msee, "How did you do it?" Akwambie. Sema tu, "Ah, mimi nakuchukia wewe juu uko na gari." Sasa msee. Ukinichukia juu niko na Audi saa hii. Alafu next year labda niko na gari ingine tena kubwa kuliko hii. Alafu tena ingine, sasa utanichukia mpaka saa ngapi? So niulize tu, "Albo, ulidu nini ndio ukapata hizi vitu?" Nikwambie, eh, ni aje ndio hivi na hivi na hivi. Nianzie wapi? Like the majority of people. Ukisema unataka kuni hate ndio upate views, challenge yangu ni ndogo sana, by the way. You need 100,000 subscribers kuhate. Ukihate mimi sasa mse tu na wase like minded, so ongea tu hapa hivi polepole once a week. Jamii si postingi 4 videos a week TikTok. No, I don't do that. 4 videos a week TikTok, alafu that's what you do. I mean, if you're posting 4 videos a day TikTok, it'll grow. If you're posting maybe very captivating 8 minutes long video kwa nini kwa YouTube, strategic, ita grow. Kuna nini another strategy. Mimi sababu tu naongea na wase Kiswahili. Hizi complex ideas I have to do them kwa long format. Sawa? That's what Chikimo gonna drive to. My only privacy ni sahi. Can I do the video kwa house sahi? Never, never, no way. Mtoto niona hivi daddy akuja nitafute. Unaona? Mwingine akuja wewe nipatie hii taribu video yote. Na mimi si family channel anyway. Watu wangu hata sitaki kuingia kwa camera, by the way. Unless they want to do it, wacha wafanye wenyewe. Hii ni full beam hii. Sasa thanks mazee, piga raundi. Nimemake hii video kumake up hiyo video nyingine ilikuwa na copyright. Hiyo nini. Hope kuna event leo ama kesho. Kuna moja na kam nini. Boat show sikuenda juu nililala. Lakini tumerudi kufanya job mchana, by the way. So namaliza video hapa basi. Thanks for watching. Kama una swali yoyote, comment down below. Najua nakaa weird. Hope itakaa poa hii video sijui. Siweki face yangu anymore mpaka tumalize hii story. See you on the next one basi. Nasema hivyo, peace.
Maisha States.
Amnioni peace. Hizi vidole mbili hizi, peace, deuces. Sasa se baadaye.